Okay, tunaendelea na full makeup yetu. Hii hapo ni primer. Primer yenyewe inapakwa mwanzoni kabisa unavyoanza kupaka foundation. Unaiblend kwa kutumia sponge au brush hapo, unaiblend uso mzima. Karibuni sana kwa ambao mnataka mafunzo ya live, tunapatikana Kimara Korogwe. Hii hapo ni foundation. Baada ya kupaka primer unakuja kupaka foundation. Utaipaka foundation uso mzima na utapaka kwa kutumia sponge au hiyo brush. Unaisambaza hivyo, hakikisha unayempaka iwe foundation ya rangi yake. Unaiblend vizuri kama unavyoona hivyo. Karibuni sana, tunapatikana Kimara Korogwe. Kwa ambaye ndo mara ya kwanza unaingia kwenye chaneli yetu, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata mwendelezo wa video zetu. Una blend vizuri kama hivyo unavyoona. Una blend vizuri kabisa. Hakikisha foundation unayoipaka ni rangi ya mteja wako. Baada ya hapo tunapaka concealer sehemu hizo za mashavu. Lengo ni kuchonga uso. Na hiyo ndo tofauti kati ya simple makeup na full makeup. Simple makeup ukishamaliza foundation unapaka poda uso mzima, lakini kwenye full makeup au bridal makeup lazima unachonga uso kama hivyo. Hakikisha concealer unayompaka mteja wako iwe imemzidi rangi sehemu hizo kama unavyomuona. Karibuni sana. Kama nilivyosema hapo awali, wanaotaka darasa la live tunapatikana Kimara Korogwe. Namba ya simu ni 0682050418. Baada ya hapo, kwenye kuchonga uso unaweza kutumia foundation au unaweza kutumia concealer au ukatumia pro concealer kama nilivyoonyesha hapo. Baada ya hapo, tumia sponge yako kwenye kublendi, hakikisha una blend vizuri. Hiyo hapo ni pro concealer. Sehemu hizo inayopakwa ni sehemu ambayo unatakiwa upake concealer au pro concealer au foundation ambayo imefifia rangi. Unapaka vizuri mteja wako. Kama nilivyosema hapo awali, kama ndo mara ya kwanza unaingia kwenye chaneli yetu, hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata mwendelezo wa video zetu. Tutaposti video za kusuka, malemba. Karibuni sana. Baada ya hapo sasa unachukua sponge yako, unaanza kublend. Hakikisha una sponge mbili. Sehemu ambayo umepaka concealer iliyomzidi rangi, unatumia sponge nyingine, na sehemu ambayo umetumia iliyofifia unatumia nyingine. Lengo usichanganye, ili ionekane sehemu ulio blend kwa kutumia concealer iliyomzidi rangi na sehemu ulio blend kwa kutumia concealer iliyofifia. Tumeelewana? Karibuni sana. Ukihitaji full course ambayo utajifunza kusuka, mibano ya nywele, kushona maweaving, kuweka mirija, kuseti, full course ya hairdressing ni 200,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa wale wanaotoka mikoani tuna hostel, gharama zake ni nafuu. Tunapatikana Kimara Korogwe. Kwa baada ya hapo una blend vizuri concealer yako au kama ndo umetumia foundation. Baada ya kumaliza kupaka concealer, unachukua banana powder au kuna wengine wanapenda kutumia ile sasha powder. Unapaka zile sehemu ulizopaka concealer au foundation iliyomzidi rangi. I mean zile sehemu ulizozi highlight. Nadhani tunaelewana. Unapaka sehemu hizo kwenye paji la uso, kwenye pua na kwenye mashavu. Ukishapaka hakikisha unaiblend vizuri. Karibuni sana. Kama ndo mara ya kwanza unaingia kwenye chaneli yetu, hakikisha umebonyeza alama nyekundu hapo ili usubscribe kwa ajili ya mwendelezo wa video nyingine zinazofuata. Ukisubscribe inakuwa rahisi, nikituma video mpya unakuwa unapata taarifa. Baada ya kupaka banana powder, chukua brush, iblend vizuri. Hakikisha una blend vizuri, inakuwa yenye muonekano. Sehemu zote ulizochonga hizo. Blend vizuri. Baada ya kublend, chukua poda, Sehemu ambayo ilikuwa imefifia rangi, I mean sehemu ambazo hujapaka banana powder, chukua poda ambayo imefifia rangi, paka sehemu hizo. Sehemu zote ulizopaka concealer au kama ulitumia foundation au pro concealer, sehemu hizo unachukua poda ya rangi iliyofifia au rangi ya mteja, unapaka hizo sehemu. Hakikisha unapaka vizuri na una blend vizuri, isiweke michirizi, isiweke mistari. Blend vizuri. Karibuni mnaohitaji darasa la live, tunapatikana Kimara Korogwe. Kozi ya makeup na malemba ni 50,000 tu kwa muda wa mwezi mmoja. Karibuni sana. Hakikisha umeblendi vizuri. Baada ya kublendi, unachukua highlighter. Hakikisha highlighter unayoipaka ni ile ya rangi yake mteja wako. Kuna wengine wanaita highlighter, wengine wanaita finishing powder, vyote ni kitu kimoja. Unaiblendi vizuri sehemu ulizozichonga hizo, kwenye pua, kwenye paji la uso. Hakikisha unaiblendi vizuri, highlight inakaa vizuri, inakuwa yenye muonekano mzuri. Karibuni sana Dath Makeup, tunafundisha na mafunzo kwetu ni uhakika kabisa. Unakuja hujui, unaondoka ukiwa upo vizuri sana. Baada ya hapo, chukua highlighter ipake kwenye upindo wa mdomo. Lengo ni kuja kupaka lipstick. Kwa hiyo tunapaka highlighter ili kutengeneza engo nzuri za kupaka lipstick yako. Baada ya hapo, baada ya kupaka highlighter mdomo mzima hivyo, tuna lipstick. Lipstick inaitwa nude lipstick, na hiyo ni lipstick ya damu ya mzee ambayo imeelekea kwenye weusi. Hii ni concealer. Kwenye kupaka lipstick unaweza ukachukua lipstick ukaipaka ukachanganyia na concealer, ni wewe mwenyewe. Hapo sasa tutachora lipstick yetu kwa lengo la kupata kopa. Karibuni sana. Tunapatikana Kimara Korogwe. Kama ndo kwanza unaingia kwenye channel yetu, hakikisha umesubscribe ili upate mwendelezo wa video zetu. Tutaposti video za malemba, video za makeup, mafunzo mbalimbali yatapostiwa humu. Kwa unapaka, unapopaka hakikisha kama lengo lako upake lipstick rangi mbili, hakikisha umepaka juu, katikati unaacha nafasi kwa ajili ya kupaka hiyo lipstick nyingine. Blend vizuri, hakikisha lipstick yako unapaka lipstick yenye muonekano mzuri. Paki vizuri lipstick yako. Tunapatikana Kimara Korogwe. Kwa wanaohitaji vifaa vya makeup vipo. Seti tuliotumia kupaka makeup yetu ni full seti ambayo inapatikana kwa gharama ya shilingi 150,000 tu. Lipstick hapo unachanganya, paka vizuri lipstick yako midomo yote miwili, sehemu uliokuwa umeacha wazi hiyo. Karibuni sana. Seti ya makeup ukitaka full makeup ni 150,000 tu. Ni vifaa vizuri vinakuletea muonekano wapo mzuri. Unaweza ukatufollow Instagram, akaunti yetu inaitwa Dath Cosmetics. Baada ya hapo tunabandika kope. Ukitaka kubandika kope kuna gundi za aina tofauti tofauti. Unaweza ukatumia hiyo. Hiyo ni gundi ambayo pia inatumika kwenye kubondi ma weaving. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo. Kuna gundi aina nyingine zipo tofauti tofauti. Kwa hiyo unachukua kope yako unaipaka, unaipakaza gundi vizuri hivyo kama mnavyoona. Kama nilivyosema awali, hivyo vifaa vya makeup vinapatikana Dath Cosmetics. Unaweza ukatufollow Instagram Dath Cosmetics ili uone vifaa vyetu na seti mbalimbali. Kuna seti za simple makeup, za full makeup. Baada ya hapo Unabandika kope zako kama unavyoona hivyo. Hakikisha unabandika juu ya kope zake mtu, usibandike juu sana. Baada ya hapo unaweka vizuri macho yote mawili. Baada ya hapo, huo ndio muonekano wa mwisho wa mteja wetu. Karibuni sana Dath Makeup, tunapatikana Kimara Korogwe. Mafunzo kwetu ni uhakika. Wale wa mkoani, mikoani tuna hostel, gharama zetu ni nafuu. Ukihitaji full course ambao utajifunza hair dressing kiujumla, makeup, malemba, mibano ya nywele, kusuka, kuseti, kubana vibanio, kushona vibanio, hiyo course ni 200,000 tu ndani ya miezi 3. Na namba zetu za simu ni 0682050418. Tunapatikana Kimara Korogwe. Karibuni sana. Na wanaohitaji vifaa vya makeup unaweza ukatufollow Instagram, akaunti yetu inaitwa Dath Cosmetics. Karibuni sana. Kozi ya makeup ni 50,000 tu. Karibuni.